Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Korea Kaskazini ni miongoni mwa mataifa ambayo yana silaha kubwa nzito tena zenye hatari pale ambapo zinapotumika kufanya mashambulizi katika maeneo fulani, huacha athari ambazo zinaonekana kabisa ya kwamba kwa wanadamu kutoka kizazi na kizazi inaweza ikawa ni changamoto. Lakini kwa kila ambacho kinaendelea hasa katika taifa hilo ni mzozo na mgogoro mzito uliopo kati yake pamoja na Korea Kusini, kukionekana kutokea kwa mashambulizi makubwa sana ya makombora ambayo yamekuwa kama sehemu ya majaribio ya kuonyesha ya kwamba muda wote ule ikitokea hatari na changamoto kati yake pamoja na Korea Kusini, basi taifa hilo liko tayari kuweza kufanya mashambulizi. Kwa kile ambacho Korea Kusini ilikifanya ni kuweza kufanya namna yoyote ile basi ya kutoa karipio, maonyo na kuweza kuzungumza kwamba Korea Kaskazini inachokifanya ni kitu ambacho ni kibaya na inapaswa kuweza kuacha mara moja. Lakini kwa mbali zaidi, Korea Kusini iliweza kutafuta namna ya kuweza kupata msaada hasa wa kivita kutoka katika taifa la Marekani, na Marekani iliweza kufanya mwitikio ambao sio wa kawaida kwa kuanza kuonyesha makaripio makubwa mazito ya kuweza kuiambia Korea Kaskazini iache mara moja kile ambacho inanuia na kuiwa kuweza kukifanya. Na leo tarehe 5 ya mwezi wa 11, maamuzi ya Marekani ilikuwa ni kuweza kurusha ndege za kivita zinazoitwa supersonic bomber juu ya anga ya Korea Kusini, na mwisho wa siku ndege hizo za kivita zikiwa kama sehemu ya kuiambia Korea Kaskazini iache mara moja vita ambayo inahisi ya kwamba inaweza ikaianzisha. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kweli.